Akaanza kutembea uchi wa mnyama barabarani. Watu walikuwa wakimuona Andrea wanamzomea, wanamuita kichaa. Lakini mimi nilipokuwa namuona Andrea sikuwahi kumuita kichaa kaka yangu. Pamoja na ukichaa wake nilijua yule ni kaka. Wengine walikuwa wanamzomea, mimi sikuwahi kumzomea. Pamoja na wewe walionao, yeye alikuwa ni kaka yangu. Siku kaka yangu amekufa, nilikuwa Manyara Haydom ninafanya semina kwa Askofu Bombo. Nikiwa kule mwaka 2005 nasikia amekufa Andrea. Nilirudi nikawakuta wapo kanisani. Nikasimama mbele ya jeneza la kaka yangu kichwani, nikamtazama, nikalia sana. Yamkini wengine walikuwa wanajiuliza analilia nini? Mbona alikuwa kichaa? Mbona alikuwa hana akili? Alikuwa kichaa kwao. Yule mimi ni kaka yangu. Huyu huyu Andrea ambaye wengine wanamuita kichaa, mwaka fulani nachota maji kwenye kisima pale Dodoma, kuna visima vile vya asili. Niliteleza nataka kuangukia kule, akanidaka shati kwa nyuma, akaniokoa. Nililia sana. Nani amekupa ruhusa ya kuwaita watu walevi? Wewe unaweza kuwaita walevi, lakini Mungu hajawahi kumwita mtu mlevi. Wewe unaweza kumwita mtu kahaba, lakini Mungu hajawahi kumwita mtu kahaba. Wewe unaweza kumwita mtu jambazi, lakini Mungu hajawahi kumwita jambazi. Wale unaoita majambazi, wale unaoita wao ni wa malaya, wale ni watoto wa Baba. Mungu alikutanguliza wewe, alikuamini wewe, utawaleta ndugu zako. Watumishi wa Mungu, tusimfikishe Mungu mahali akajuta. Kwa nini alianza na wewe, asingeanza na yule unayemwita mlevi wewe? Mungu alikuamini. Mungu alikuamini. Mtu kwa mtu. Watumishi, tunaibeba hatia hii. Mungu akurehemu. Unapofanya ushuhuda wa mtu kwa mtu, maisha na ushuhuda wa maisha yako ni wa muhimu kwa huyo mtu. Mwambie yule mtu maisha yako bila Kristo Yesu yalikuwaje? Kabla haujakutana na Kristo Yesu, maisha yako yalikuwaje? Kuna watu hapa mlikuwa mlali usingizi. Kuna watu hapa mliteseka na magonjwa. Kuna watu hapa mlihangaishwa na shetani. Lakini leo mnalala mna amani. Mwambie maisha yako kabla ya Kristo Yesu yalikuwaje. Mpe ushuhuda, wewe ulimpataje huyo Yesu? Na maisha baada ya kumpata Yesu yakoje? Mpe fursa ya kumpokea Yesu mtu huyo. Mjenge huyo mtu kwenye maisha ya umilele. Toa mifano dhahiri ya kwako binafsi ili kumsaidia huyo mtu kufahamu faida za maisha ya umilele. Watumishi wa Mungu, ukiwa umeinamisha kichwa chako chini, muombe Mungu. Ikiwa Yesu alisema na mtu kwa mtu, wewe na mimi ni nani? Tumewaita watu majina mabaya, wale ni watoto wa Mungu. Oh Lord Jesus, Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tupe uwezo wa mtu kwa mtu. Na hata imefika wakati tunajishangaa, DNA hii tuliyo nayo imetoka wapi? Omba mbele za Bwana kwa kadri unavyoweza. Naomba tufanye maamuzi mapya. Wakati unaomba, mwambie Bwana, nimelivunja agano lako. Jipeleke mbele za Bwana na ufanye maagano mapya. Na agano jipya unaotakiwa kulifanya hapa ni kwamba wale watu wote unaowadaiwa utawalipa. Mwambie Bwana, ninaenda kuwalipa wale watu wote. Mwambie Bwana, nipe siku, nipe afya, naenda kukuletea deni lako. Wale watu 17 naenda kukurudishia. Mwambie Bwana, naenda kukurudishia. Wala sio wakati wako mwambie naanza upya. Hapana, hakuna kuanza upya. Nenda kalipe deni. Mimi Ezekiel ninadaiwa na wewe pia unadaiwa. Ipaze sauti yako sasa mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninakubali. Asante kwa kunipa maarifa. Asante kwa kunipa akili. Asante kwa kunipa ufahamu. Roho Bwana, ingia ndani ya watu wako hawa. Roho Bwana, kuza shauku ya mavuno ndani yetu. Roho Bwana, panda roho ya mavuno ndani yetu. Roho Bwana, weka moyo wa mavuno ndani yetu. Pindua mioyo yetu, pindua fahamu zetu, pindua akili zetu, pindua Bwana ile roho ya kwako ya kutafuta na kuokoa waliopotea ipandwe ndani ya wachungaji hawa, ndani ya wamama wachungaji hawa, ndani ya viongozi wa idara, kwa jina la Yesu. Kanda ya magharibi ikapinduke, ikageuzwe, watu wakavunwe mtu kwa mtu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi niliwahi kusikia, sijaona, kuna wazee wa ukoo walikataa watoto. Mzee anaita tu pale watu kikao cha ukoo pale, anasema ajenda yangu leo, huyu mtoto sio wa kwetu. Ha, we baba, sio wa kwenu vipi? Mtoto sio wa kwetu. Wanasema mbona ni mrefu kama baba yake, mbona ni mweupe? Sasa sio wa kwetu. Anatoa sifa, anasema kwenye ukoo huu hakuna hii tabia. Hii tabia sio ya ukoo wetu hii. Ni kweli. Mleteni mama yake hapa, atuambie amemtoa wapi mtoto. Shangaa mama anaanza A, E, I, O, U. Maajabu. Hiyo tabia umeitoa wapi? Kama kweli wewe ni zao la Mungu, maana huyo Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, mtu kwa mtu. Sema amina. Na huyo Yesu ni simba, anaunguruma. Angeunguruma kwenye ile nyumba ya jirani yake. Mbona jirani yako hajasikia muungurumo? Mbona hivi unanielewa unachokiongea hapa? Sikiliza nikwambie, kuna watu Mungu atakudai, atakwambia nilikuweka ukasafiri na ule baba ulikaa naye kwenye siti moja, mbona hukusema naye? Yesu atakuuliza, nilikuweka uwe jirani na ule mtu, mbona hakumjua Yesu Kristo mpaka amekufa? Mtu kwa mtu. Naomba tujitafakari. Wewe ni uzao wa wapi wewe? Kama ungekuwa ni uzao wake, ungekuwa na hiyo DNA ya mtu kwa mtu.